Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Tumeona katika surati Safat tuliposimama katika aya ya 160, tukasema aya mwisho 160, tukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim illa ibadallahi almukhlasin. Aya 161, 162, 163. Fa innakum wama ta'buduna, fa innakum, basi bila shaka nyinyi, wama ta'buduna, na hayo mnayoabudu na hao mnaoabudu, iko masanamu iko chochote kile, ma antum alayhi bifatinin, hamwezi kuwafitinisha wenye imani na mkawatoa katika imani zao wakakufuateni uongo wenu na imani zenu za upotofu, kufuru yenu. Ma antum alayhi bifatinin, hamwezi kuwapoteza ila isipokuwa, illa man huwa salil jahim, isipokuwa wale watakaoingia motoni. Tumeona hapa katika visa baada ya kushakutaja habari ya Dhannun baada ya kuokolewa, halafu masala kuanzia aya 150 inazungumza masala ya imani potofu za Makureshi, wakusema kwamba malaika ni watoto wa kike na kwamba hawa ni watoto wa Mungu, na hizi zote hayo yote ni ya uzushi tu, kwa kusema pia Mwenyezi Mungu amezaa. Hawa ni kadhibun, akaichagulia watoto wa kike na wao wakawachia watoto wa kiume. Haya yote katika upotofu, bali hata wamefika hadi na kusema kwamba kuna nasab, ujamaa wa kuoana baina Mwenyezi Mungu na majini, astaghfirullah, na kuzaa watoto wao ndio malaika. Haya yote katika kufuru ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi walikuwa wakiabudu wakiamini hivi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallahi amma yasifun, Mwenyezi Mungu ametakasika kabisa na yote wanaoeleza hao, yote wanayosifu kuhusu sifa mbaya za uongo wanazomtolea Mwenyezi Mungu. Ila ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wangu waliotakasika. Hawa huwezi kuwadanganya hawa. Fa innakum wama ta'buduna, aya 161, nyinyi bila shaka na mnaabudu masanamu yenu na kila kitu yote mnafanya, ma antum alayhi bifatinin, hamwezi kuwafitinisha na kuwapa mitihani hii wakafeli wakaabudu mnaabudu nyie upotofu abadan. Hamwezi kuwapoteza, hamwezi kuwapotoa, hamwezi kabisa, isipokuwa wale mliokwisha kuwapoteza kwa kufuateni. Ila man huwa, isipokuwa yule ambaye salil jahim, atakayeingia moto jahim. Taban, Qurani imetupa visa vya kila aina, ukweli mtupu uliokuwepo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumeona namna gani katika surati Safat inatupa utulivu kabisa tunaposoma habari za Nuh na aliyotokezea baadaye, ikaja na habari ya Ibrahim, tukasoma habari ya Musa na Harun, ikaja kisa cha Ilyas na Lut na Yunus. Haya yote na sasa hivi jidali baina ya Mtume sasa na Makureshi na mushirikina kwamba hawataki kumwamini na nini imani zao juu ya malaika na juu ya masanamu yao. Haya yote haya ukitizama inatupa utulivu wa moyo kabisa, tumaanina tunaipata kutokana na ilmu na kusoma Qurani sana na kutafakari katika makhluqatillah na kutadabbar. Haya yanatufanya tuweze kujua haki na aslan ya watu wengi ambao mulhidin, atheists, hawa wasioamini kwamba kuna Mungu wala kuna kiama wala kufufuliwa, hawa wamewapoteza watu. Alipoulizwa suala, inasemekana Bibi Rabia al-Adawiya alipoulizwa suala min aina wa ila aina, tutatoka wapi na kwenda wapi, kajibu kwa aya moja tu ya Qur'ani, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi tunatoka kwa Allah na kwake yeye tutarudi. Na hili jawabu tosha kabisa. Katika tarikhi ya hii Ottoman Empire, al-Uthmaniyin walipokwisha kuicheka sehemu za Uturuki na sehemu nyinginezo hizi, na utawala wa Kiuthmani ukazagaa baina ya Sham na Misri na nchi nyingi nyinginezo. Sasa ilipoingia karne ya beginning of 20th century, mwanzo wa karne ya 20, waandishi wengi walikimbia, wale ambao walikuwa Wakristo katika Sham, especially Lebanon, Syria na Palestine. Wale writers wao wenye kuandika mashairi wakakimbilia Amerika, wengine wakaenda kaskazini, wengine wakaenda kusini. Kule wakawa na makundi yao, hawa wanaitwa Shuara al-Mahjar, waliohaji kwenda kule kukimbia Ottoman Empire, Imperatoria al-Uthmania. Kwa hivyo walikuwa hawataki, unajua Wakristo hawa hawataki kukaa na mwamko wa Uislamu uliokuwa wakati ule. Na katika waliokimbilia kwenda Amerika ya kaskazini, wengine waliokwenda kusini wakaishia Brazil, Argentina, Mexico, Venezuela. Mpaka leo wana nini, watoto wao na wajukuu zao wako mpaka leo. Wengi utasikia kutoka Lebanon, kutoka Syria, wako huko South America na walikwenda US. Hawa washairi wengi kina Amini Rehani na Ni'matullah Al-Haj, Adnan Kamal Ridwan, hawa wengine walikwenda, na pia walikuwa na yani kama society yao ya waandishi, akiwemo Gibran Khalil Gibran, Mikhail Naima, na mmoja katika hao Elia Abu Madhi, tutamzungumza sasa hivi Elia Abu Madhi, na wengineo Abdul Masih Haddad, Rashid Ayub, na pia waliokwenda sehemu za Venezuela na wapi, Michel Naaman Maaluf, Fauzi Maaluf, Rashid Salim Khuri, Shafiq Maaluf, George Saidah na wengi wengineo. Hawa washairi wa maarufu katika waandishi wa Kiarabu wenye mashairi yao. Lakini sasa ukitizama hawa ndio utaiona ile ujahilia wa 20th century. Kwa mfano huyu Elia Abu Madhi ambaye Sheikh Kishk rahmatullah alayh amemjibu kwa akida mbovu ya kupoteza watu, ya kutokuamini kwa yupo Mungu na kwamba amekuja, ameumbwa, amekuja tu duniani. Shairi lake maarufu sana, anasema jitu la a'lamu min aina walakini ataitu, nimekuja sijui kutoka wapi, lakini nimekuja. Walaqad absartu qudami tariqan famashaitu. Huyu Elia Abu Madhi anasema hivyo katika shairi lake, na nikatizama mbele yangu njia nikenda. Wasabqa mashian in shitu hadha am abaitu, na nitaendelea kwenda nikitaka nsitaki. Kaifa jitu, kaifa absartu tariqi, vipi nimekuja, vipi nimeona njia yangu. Lastu adri, sijui. Ajadidun am qadimun ana fi hadha alwujud, je, mimi ni mpya au wa zamani niko katika hii existence, katika huku kuishi kwangu katika ulimwengu huu. Hal ana hurun tariqun am asirun fi quyud, je, mimi niko huru huru kabisa au niko kizuizini kama kwamba ni mateka nimetiwa ndoto wa pingu. Hal ana qaidu nafsi fi hayati am maqud, je, mimi najiendesha mwenyewe katika maisha yangu au mimi naendeshwa? Atamanna annani adri walakin lastu adri, natamani kuwa mimi najua lakini sijui. Wa tariqi ma tariqi, na njia yangu ndo ipi hiyo? Atawilun am qasir, njia yangu refu au fupi? Hal ana as'ad am ahbut fihi wa aghur, je, mimi napanda juu au nashuka na natumbukia chini? Ana sairu fi darb am darb yasir, je, mimi nakwenda katika njia au njia ndio yenye kwenda? Am kilana waqif, au sote wawili tumesimama? Wadahru yaji, na wakati ndio unakwenda. Lastu adri. Laita shi'ri wa ana fi alimi alghaib alamin Atarani anaendelea katika kufuri yake mpaka mwisho, anasema hata lihadha, anasema atarani qabla ma asbahtu insanan sawiyan, atarani kuntu mahwan am tarani kuntu shay'a. Je, kabla mimi sijawa binadamu nilikuwa nimenyoka? Je, niko nimefutwa katika ulimwengu huu au nilikuwa kitu bana? Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala linsani hinu min adahri lam yakun shay'an madhkura. Naam, mlikuwa si watu kutajwa katika wakati fulani mpaka mkazaliwa mkaja duniani mkawa mlivyokuwa. Kwa hiyo subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenye kupanga kila kitu. Alihadha al-laghz, kwa kitendawili kikubwa, halun am sayabqa abadiya, ndio itapatikana solution ya kitendawili hichi ama itabakia hivi hivi maisha? Lastu adri, wala sijui. Walimadha lastu adri, lastu adri, na kwa nini sijui pia sijui. Shairi lake huyo ndo Elia Abu Madhi, ili limepata umaarufu sana, lakini kwa Muislamu hiyo ni umaarufu wake wa upotofu. Watu wengi wamepotea katika maneno haya. Asiamini Mwenyezi Mungu mtu kama huyu. Hujui umetoka wapi wewe, umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hujui ilikuwa nini mwanzo. Mmeumbwa, ma hasibtum anna khalaqnakum abatha, mnafikiri nimekuumbeni, annama khalaqnakum abatha, nimekuumbeni bure bure tu. Wa ilaina la turjaun, na kwamba kwetu hamturudi. La wallahi, tumekuumbeni, tumekuonesha njia, tumekupeni sirati mustaqim, kitabu hichi cha kukuongozeni umjue Mungu wenu ni nani na kwa nini umeletwa duniani na vipi uishi. Haya yote haya umeshaelezwa na unajua binadamu namna gani ulivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ujumbe uliopewa na amri uliopewa na mtihani uliopewa, ngojea jawabu yake mbele ya haki kesho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema katika aya hizi, wale ibada wangu almukhlasin, waliotakasika, waliotakaswa, wale hawa wanaambiwa Makureshi, fa innakum wama ta'buduna, aya 161, basi bila shaka nyinyi namna waabudu, ma antum alayhi bifatinin, hamwezi nyie kuwafitinisha, kuwapa mitihani wakatoka katika dini ya haki, katika imani iliyokuwa sahihi, mkawapoteza. Hamwezi kuwapoteza abadan, ila isipokuwa watakaweza kuwapoteza wale man huwa salil jahim, wale ambao watakaoingia motoni. Yule kila anaingia motoni, huyo mtamshampoteza na mtaendelea kumpoteza. Kwa hivyo tasimama katika aya 163. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam.